Mnajua nimesikia ngoma mpya ya John Doe na Marioo. John Doe ndo huu nimeweka picha yake hapa, Marioo nimeweka picha yake hapa na Nameless. Nameless nimeweka hapa picha yake because leo na celebrate Nameless. Kwa dunia nzima USA, Senegal, South Africa, Nigeria, Tanzania, Uganda, wasanii wa kitambo. Nameless ndo msanii wa kitambo hadi sahii hajanyoa dread, na leo sijui ni World Dreadlocks Day, kitu kama hiyo sielewi, so ndo maana nimeweka picha yake hapo. Na John Doe mnajua ni mtu hana jina, so hiyo si point. So point yangu ni mnajua nilikuanga naangalianga hivi John Doe na najua John Doe ako na shida, lakini sikuwa najua shida ya John Doe ni gani. Ni same na vile nilikuwa naangalianga Jaymo ule msee, nikiangalianga hivi huyo msee nilikuwa najua huyu mjamaa ako na kasoro, lakini sikuwa najua kasoro yake ni gani. Nilikuwa najua si juu si mfunny kwa huyo mjamaa hajai kuwa mfunny, so nilikuwa najua si hiyo, si juu kichwa yake iko na shape funny, juu hiyo ningeza ona nikajua si hiyo, si juu sura yake inakaa ni kama amekanyagwa na nduthi, juu hiyo naweza ona nikajiambia si hiyo. So nilikuwa najiuliza ni nini shida ya huyu msee, mbona vibe yangu na yake ipelekani, mbona nikijaribu kumwangalia anapata block block mingi. Till ile siku nikawaona na Mejja kwa gari wakikula jaba, nikasema basi wewe ni jaba ndo inakusumbua, na huko pali umetoka huku, addiction yako, addiction ya jaba hatari. Hii si point, lakini nikubalisheni tu, addiction ya jaba hatari. Jaba ndo imetoa huyu mtu kwa Mungu. Mkula jaba mbaya, mwanaume mzima ushafika 30 years, ati ndo una change dini. Sasa ndo unaanza kurukaruka hivi. Si ungefanya hizo ufala ukiwa 20 years na uko na mtoto na uko na familia. Lakini hiyo si point, achana yeye, nimewambia point. Jaba ndo ilifanya nikajua huyu msee ako na ufala. Mtu mwingine nilikuwa naangalianga kale kasichana kalienda kwa Oga Obesity, nilikuwa nakaangalia hivi, sijui kanaitwa Kuria, nikasema haka kasichana kako na kasoro, lakini sijui kasoro yake ni gani. Nikakuja kujua kalikuwa kanavuta bangi, kavuta bangi kabaya sana, lakini kameacha. But hizo si point. Point ni sasa nilikuwa naangalianga hivyo John Doe, lakini nilikuwa nashangaa shida huu John Doe ni gani? Juu mimi najua akitoa kofia ako na kipara, ndo maana atoangi kofia, so hiyo najua. Nashangaa shida yake ni gani? Kuna video zingine utamwona amevaa jeans zingine zimechapa chapa, lakini bado nashangaa shida yake ni gani? Najua John Doe ni mtu ameshindwa kufanya rebranding, hiyo najua because kuvaa kila kitu yake tu ni same, bado nashangaa shida yake ni gani. Nikakuja nikajua John Doe amekaliwa na masculinity pale kwa John Doe hakuna. Mi nawaambia siwezi prove, lakini who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Amekalia John Doe. Hiyo nawaambia. Juu hata ukiangalia hii video unajua who's that? Who's that passing here? Who's that? Kuna kamende imepita hapa. Who's that? Ni mwanamke saa hii anafaa kuwa kwa nyumba na anafanya advertisement za hizo ma vitu za kuvalisha watoto wa kibiela, ma hizo masabuni. Who's that? Who's that passing? Who's that passing here? Si mtu wa kufuatana na John Doe kwa video, lakini John Doe atrustiwi, haezi achwa aende huko Mombasa kushoot hiyo video peke yake na Marioo atrustiwi, lazima achungwe. Mimi nawaambia John Doe labda hata uambiwa saa ya kulala, mi hiyo nawaambia hawa watu John Doe na huyo who's that? Who's that passing here? Wako pamoja juu ya nini? Hiyo public. Najua hii ushanipatia ball. Najua nyi public mnafanyaga watu wafanye vitu mingi zile kwa siku ya kawaida hawangefanya. Public mmeshikilia ndoa mingi sana hapa. Mliona kama ule ya Chege. Na hii ni mimi nilikuwa nashangaa. Ule DJ alioaje yako kadem kanaitwa Chege. Huyo Chege tu nilikuwa unamwangalia hivi mapua yake inasema tu ako na kiherehere. Mimi nawaambia hakuna relationship ya online inaweza kaa. Alafu huyo DJ mimi sikuwa namjua, nilimjua juu ya Chege. Sasa huyo DJ nilikuja kuona tu ni DJ pia ana mix tu ngoma za Kisapre. Ah, nikajua tu ni DJ pia fala. So nika understand mbona walikuanga na Na Chege, but hiyo si point. Point yangu ni si mnaona pia hiyo public ilishikilia sana. Sijafika point ya mziki, tunaenda pole pole. Si unaona pia hiyo public ilishikilia sana, lakini kulichemka, kulichemka, kukabulipuka, ikabidi tu kila mtu aende kivyake. Sasa mnafaa kujua nyinyi public mmeshikilia ndoa ya John Doe na wow, who's that person here in my interview, mmeshikilia sana. Juu nishangaa huyo dem anafanya nini huko, hana hata mwili ya video. Najua life ni unfair sana kwa madem. Mliona hadi Rihanna amenona hadi hapa. Rihanna amenona, ako na kiwaru hapa. Eh? Na ni sad. Na ni poa mimi huambia madem, tafuta mwanaume yule anakupenda sahi mapema. Because yenyewe kuna wanaume wanapenda madem na wanaishi nao hizo mamiaka. Hata madem wakichange huo mwanaume tu ako sawa. Najua usikimbilia wanaume wa kukuswaga na kukuacha. Sasa ona msichana unazeeka, eh? Hauna mtu, angalieni kama Sinaipei anakuanga confused. Unajua mimi huone huyu dem huruma sana, but hiyo si point. Sasa point yangu ni who's that passing through my interview, namuonea huruma because ni mdem mpoa sana, because mi niko sure ile siku vitu zitatoka utasikia John Doe mtu wa kifedule. Alafu najua John Doe pale hawezi toka because pale kuna pake. Kwa kina wawa, who's that passing? Who's that? Who's that passing? Kuna pake. Najua kila mtu anasemanga tu John Doe, architect, architect. Hakuna kituo msee anakuanga amechora. Yeye enda tu home kubangaiza. Kuna hizo madredi, nyumba anaishi ni yake, hata asipolipa hizo vitu za watoto. Wawa, who's that? Who's that passing here atalipa. John Doe ni mwanaume mmoja wa kifedule, masculinity pale hakuna. Because niwaambie, before nifike point ya mziki, ni nini kimziki tunaweza sema John Doe amefanya? Wasanii wengi wa kitambo bado wako relevant because utapata huyu msanii amefanya kitu kwa mziki ama ameleta msanii mwingine. John Doe ako relevant because ya bibi yake. Si mnajua hivyo? John Doe yuko relevant because yake, yati yeye John Doe ni because ya bibi yake. Hizo ma advertisement za kuvalisha za vitu zile watoto wanapupulia ni za bibi yake zote. Na get John Doe ako famous juu ya family, si juu ya mziki yake ama yeye. Bila hiyo family John Doe ni useless. Unanipata? Na mtu kama huyo ni mtu wa kitambo, unafaa kuwa uko relevant juu ya kitu umefanya kimziki. But John Doe, wacheni niwaambie, hajai kuwa na talent. John Doe hata hizo ngoma zake za kitambo mingi sana ni kuandikiwa, alikuwa anasaidiwa kwa studio. Na John Doe ni mtu wa kuotea nyota za watu. Akijua mtu ako na nyota anakaa karibu na yeye. Juu niwaulize, tangia Isa akufe, niambieni ngoma moja John Doe ashaifanya hit. John Doe ametuchosha huku na remix moja alifanya na Kalikabodi ya upuzi. Ya upuzi, sijaisikia ngoma ya upuzi kama hiyo ni tangia nizaliwe. Sasa John Doe ameenda amechukua ngoma ya kitambo fiti. Kuna ngoma zingine za kitambo si za kufanywa remix. Ndio maana hata ukienda majuu utapata ngoma fulani ni ya kitambo na ni majuu, watachukua part tu hiyo wa sample watengeneze nayo ngoma mpya. Kuna ngoma zingine the moment sawa unatengeneza remix na ni ya kitambo umeiharibu. Na hivyo ndo John Doe amefanya na hii ngoma. Wacha niwaambie, nimesikia hiyo ngoma. Video ni pathetic. Marioo na John Doe hawana chemistry. Marioo ameandika vifiti sana. Marioo ameimba vifiti but hakuna chemistry. Kuna tu hiyo chumvi inakosa kwa hiyo ngoma na ni chemistry. John Doe anafanya remix na Marioo juu ni Marioo. John Doe hajai kuwa mcreative na hiyo ndo kitu I think ajui. Na wacha ni kuadvise John Doe leo. Tafuta mtu wa kuandikia ngoma. Wacha hiyo mambo yako, ulikuwa umezoea kukaa karibu na watu wote, nyota ya watu. Hiyo time imeisha. John Doe, hauwezi rudi kwa game vile unafanya vitu kama kitambo. Na pia ndo urudi kwa game my friend, lazima tafuta hiyo mwanaume because mi huona we hauna hiyo mwanaume hata kwako. Ungekuwa unajua wanasemanga charity begins at home. Kila kitu inaanzianga kwa nyumba. Kama huyu jamaa ana masculinity huku, hata huko kwa keja hakuna kitu anasemaga. Najua tafuta mwanaume John Doe, sawa, alafu utafute songwriter ndo utarudi, because ukisikia ngoma ya John Doe na Marioo, nilikuwa kwa hiyo point, wacha nirudi, haina hiyo chumvi. Alafu kitu ingine, hiyo ngoma original, kuna ngoma zingine vocals za msanii lazima zipelekane na melody. Kuna track zingine zina need tu melody kwa ngoma kama yote, na ukisikia the original song ya John Doe, Kuna magita zinapelekana tu na sauti ya John Doe, because John Doe pia si mnoma kuimba ati "Ah," anaimbanga zile words mbili mbili tatu, unajua flow, ako na melody. So hiyo track ilikuwa zoo na ilikuwa inafaa hizo ma melody na instruments pia mbili tatu kwa maverse ndo isukume yani ndo ngoma isonge vitamu. Sasa nyinyi mmeenda mkafanya remix, track ni zile dry. Sasa vocals zenyu ziko lakini hazisukumwi na hakuna melody. Yani track kuna track zingine mi nashangaa hata ndo ujue John Doe si creative. Mbona hakufanya ngoma mpya na Marioo? Mbona hakukaa chini? Ujue haka kamutu usika creative na hana time ya kufikiria because hata akienda home anakaaga kama mgeni. Mbona hasa wakufanya track mpya na Marioo? Mbona John Doe hakufanya track mpya na Marioo? Unaenda kuharibu ngoma ya kitambo. Kuna ngoma zingine track yao ikiwa tu hivyo ni vocals zina lead kwanza hizi madanso, ama kuna tu ngoma zingine na msanii lazima pale kwa vocals na kwa flow akuwe amecheza vipoa sana. So hiyo track kama producer, hata kama kuna instruments ziko na melody kwa maverse, utaziweka chini sana ama utaacha kwanza hiyo style ya hiyo track wamefanya wakiwa na Marioo ziusukumwa sana na bass. Unasikianga track kama hizo bass ndo ina stand out. John Doe ameenda akafanya remix akaharibu hadi ile ngoma ya kitambo. Ni sad, najua. Na hii si John Doe peke yake, hasa ni wengi. Mi nawaambia wa kitambo hakuna kitu wamefanya. Ukiangalia kama ule Mr. Kigeugeu, huyo mjamaa alikuwa ngadi karibu na president, lakini hakuna kitu alifanya. Na ujue Mr. Kigeugeu pia ni mtu wa swara because ya vitu alifanyianga Mongolo. Mr. Kigeugeu alikuanga best ya Mongolo. Mongolo ndo alikuanga best ya Mr. Kigeugeu. Mongolo akaingiza Mr. Kigeugeu politics. Unajua Mongolo sasa alikuanga MCA, mnakumbuka kitambo aliingia na chama ya baba. Mongolo akaonyesha Mr. Kigeugeu town nini, vile Mr. Kigeugeu aliingia kwa serikali akaanza kunyang'anya Mongolo vitu zake na biashara zake. Sasa huyo hata siwezi tegemea afanye kitu ya maana kwa hii industry. Ashakuwa karibu na president. Mmeshaisikia kama mambo ya MCSK imechange, bado wasanii hawalipwi, MCSK inakula pesa ya wasanii mingi every day. So mkionaga niko na mauchungu na wasanii wa kitambo, mnafaa kujua ni kwa nini. Ni juu ya hiyo mziki. Hii mziki, yani hawa wasanii wa kitambo ni mabongo lala. Mwingine ni ule Red mtoto, si mnamjua ule ako na mwili kubwa, mtu mmoja useless sana. Kwanza huyo mtu hata kwangi, unajua ukimpigia simu ama ukiongea naye ujifanya ye mambo vipi bana, ni Red hapa, ni Red hapa. Hakuna. Siku ingine nilikuanga hapo Bellevue, ako kwa hiyo line ya hizo mamini mart na namuona ako mbele yangu, najiambia huyu si ni ule msanii ule Red alikuwa anaimba dance kitambo. Yani anakaa kama yeye because ako na kimwili alafu amedunga Timberland zingine. Kidogo kidogo nikasikia nipatie panado mbili na ino. Nikasema sie because Red anakuanga na sauti mzito. Kumbe huyu ni kugeuka ndo nikaona ni yeye. Huyo mtu anaekaga hiyo sauti ete kuimba hiyo dancehall hiyo uzito uzito, lakini huyo mjamaa huongea tu kama mtu mwingine wa ufala kama Mgeseden. Sinawaambia nilikuwa hivi nyuma yake namsikia nipatie panado mbili na ino, ama sijui alikuwa anataka nini, but nisikia sauti yake ni konda. Huo msee mshaisikia wasanii wa kitambo, hata huyo Red mtoto mshaisikia akiongea juu ya MCSK. Wasanii wa kitambo instead washikane na hiyo following yao yote wapiganie mziki juu ya wasanii hao wanakuja, lakini hawaezi. Angalieni, ndo hii nimekumbuka point. Mr. Kigeugeu ndo mjua kona swara alishikana na Chipuwidi, Chipuwidi akakuwa addict. Alishikana na Ziki, Ziki akakuwa addict, na hadi Ziki ucomplain vile hiyo studio ya Mr. Kigeugeu ilimfanyia. Hawa wasanii wa kitambo wengi ni useless, hakuna kitu yani wanasemaga. Nyinyi nawauliza, mshaisikia John Doe akiongea nini ya maana? Nawauliza tu kwa mziki. Ule mjamaa ni jamaa mmoja tu wa kifedule fedule sana, mi nawaambia. Niambieni tu, mshaisikia John Doe akiongea juu ya MCSK lini? Mshaipita hivi mkasikia? Sahii umetuchosha na ma remix, remix za matakataka, remix za ufala, unaharibu zile ngoma zako, unajua zile uliandikiwa za kitambo, ulisaidiwa kuandika kwa studio, unaziharibu. Wacha tusikie hizo. Yaani ujue ndo nawaambianga kuna shida zingine watu hata ishiwa. Huyu jamaa hebu niambieni, na pali yuko sahii ameshindwa kulipa Mtu amwandikie ngoma. Ameshindwa kufikiria, ameshindwa hadi kuandika manager. Because huyu jamaa angekuwa na manager, angemwambia wacha wife akae kwa nyumba, enda utafute huko Vixen, like enda utafute huko Vixen. Lakini pia hiyo haizi ambiwa, manager haizi mwambia hivyo because wife yake atamwambia, "Bro, ai, ni either tuende na wewe ama hiyo video iendi kufanyika." Yaani niambie mtu kama huyu John Doe hadi saa hii hana manager na ni msanii wa kitambo. Eh? Lakini wasanii wengi wa kitambo waangalie, hata wale wana struggle struggle kurudi, angalieni Dubis, kitu ile imemwangusha ni mihadarati. Najua huyo mtu manze mashada na tei. Yaani Dubis amevuta shada na akakunywa tei zaidi ya Gen Z ule ako sahii 28 years na ishamharibia maisha yake, lakini amekataa kuacha. Lakini kitu funny na Dubis, hauwezi muuliza mbona ongeleangi MCSK ama vitu za maana because maisha yake pia ni shagala bagala. Unajua huyo ameshajiweka kwa ile kona tu, itabidi umwangalie useme hai hai. Yaani maisha yake ye mwenyewe imemshinda. Na ni ile siku alienda akakutana na Kalikabodi akaingia kwa ile ngoma ile remix, hiyo ndo siku nyota ya Dubis ilianguka kabisa. Kama si mimi kuongelea mambo ya Dubis nini nini, apunguze ndogogi, angepunguza juu pale. Unajua Kabodi ukishakaa naye ni Zayuni. Kabodi sinawambianga mazishi ya Kantai, Kalikabodi anasemanga hadi kesho watu wakina Kantai walimwambia, "Ndugu yangu usije." Kalikabodi Dubis ni kujisaidia, amejisaidia. Ilikuanga Sayuni. Mnakumbuka after alitoka hiyo video ya Kalikabodi vile alikuanga anakaa, hata kutembea ilikuwa shida, na unajua ni mrefu na ni mkonda kai noma. But hiyo si point. Point yangu ni